Jago TV.
Ikiwa ni tarehe 4 ya mwezi wa pili katika ukumbi wa Kilimani, ni mkutano mkuu wa tawi la UVCCM, CHSS, IDS pamoja na CI. Katika mkutano wa leo kuna mambo makubwa ambayo yametuleta mahali hapa. Jambo la kwanza tunazungumzia ni kuhusiana na ugawaji wa kadi kwa tawi la CHS, lakini pia kujadili mambo muhimu kuhusiana na tawi la CHS UVCCM. Lakini katika tukio la leo tutakuwa na viongozi wakubwa ambao wataweza kuhudhuria. Mmojawapo wa viongozi hao ni naibu waziri wa kilimo Mheshimiwa Anthony Mavunde ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Dodoma mjini, akiambatana na mwenyekiti wa Senate UVCCM ni Mheshimiwa Salum Ismail, lakini pia akiambatana na mwenyekiti wa tawi la UVCCM Dodoma Mheshimiwa Abduli Mwanyemba. Kwa hiyo katika siku ya leo tutakuwa na viongozi wakubwa ambapo tutasikia mambo mengi kuhusiana na tawi la UVCCM, CHS, IDS pamoja na CI. Muda ukishafika, viongozi watakapoingia ukumbini, tutapata kusikia kwamba ni nini cha msingi ambacho wametuletea siku ya leo, lakini pia tutapata kujua kwamba ni kitu gani ambacho kinaendelea katika CHSS UVCCM, kwamba ubaki maeneo haya ili uweze kupata taarifa zote za muhimu zitakazoendelea katika ukumbi huu wa Kilimani.
Jago TV.
Hii ni Jago TV tukikuletea matukio ya moja kwa moja kutoka ukumbi wa Kilimani mkoani Dodoma, na mimi ni Emmanuel Safisha. Moja kwa moja tupo katika mkutano mkuu wa chama cha CCM UVCCM katika tawi la CHSS, IDS pamoja na CI.
Jago TV.
Jaribuni kuangalia hata hawa wanasiasa. Hakuna mwanasiasa asiyejishughulisha. Hakuna mwanasiasa asiyetafuta pesa. Hakuna mwanasiasa asiyekuwa na vyanzo. Siasa pia ni uchumi, kuna kitu kinachoitwa political economy. Wewe unahitaji udiwani, unahitaji kuwa na pesa. Huwezi kufanya siasa bila kuwa na pesa. Kijana mwenzangu, kubaliana na mabadiliko sasa. Chukua hatua, angalia vyanzo mbalimbali ambavyo serikali imevisogeza kwako, changamkia fursa.
Basi naomba niweze kuchukua nafasi hii kuweza kuwatambulisha watu wafuatao. Ndugu mgeni rasmi, humu ndani tunaye mwakilishi kutoka ofisi ya mkuu wetu wa wilaya ya Dodoma mjini, Mheshimiwa Jabir Shekimweri. Lakini pia tunaye katibu wetu wa mbunge wa jimbo la Dodoma mjini na naibu waziri wa kilimo Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde, katibu wake tunaye humu ndani kaka Cyrus. Sasa naomba niweze kuchukua nafasi hii kumkaribisha kwanza mwakilishi kutoka ofisi ya mkuu wa wilaya kwa dakika moja aweze kutusalimia. Karibu sana kaka.
Oye! Wanachama wa tawi la UDOM oye! Nashukuru sana. Mimi naitwa David Msasa, natoka ofisi ya mkuu wa wilaya. Mheshimiwa Jabiri Musa Shekimweli, mkuu wa wilaya Dodoma, amekuwa na majukumu mengine, ameshindwa kufika hapa, ameniagiza nije kwa niaba yake, ila alitamani sana kufika mahali hapa na kuungana pamoja na nyinyi. CCM oye! Mama Samia Suluhu Hassan oye! Mimi sio msemaji sana, nimekuja hapa kwa salamu za Mheshimiwa mkuu wa wilaya Jabiri Musa Shekimweli. Ameniagiza nije kuambia wanachama wa CCM, vijana wa CCM, tuziishi itikadi za chama. Sisi ni wanachama wa CCM, ni vijana wasomi, tunatambua itikadi na malengo ya chama. Mheshimiwa mkuu wa wilaya ameniagiza nije kuambia tuziishi itikadi za chama.
Lakini Mheshimiwa mkuu wa wilaya ameniagiza nije kuambia tujitoe kwenye ujenzi wa taifa. Kuna kazi kubwa inafanywa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anajenga madarasa, anajenga vituo vya afya, amejenga miundombinu barabara, lakini mahusiano na nchi za nje. Piga makofi kwa Mama Samia Suluhu Hassan.
Naomba nimkaribishe mwenyekiti wa UVCCM wilaya ya Chemba aje awasalimie kwa dakika moja.
Viva Samia, viva! Viva Kawaida, viva! Viva Anthony Mavunde na naibu waziri wa kilimo, viva! Viva Mwanyemba, viva! Viva mwenyekiti wa tawi la CHSS, IDS na CI, viva! Viva Senate, viva! Ndugu mgeni rasmi, nipeni kwanza nafasi nitaje itifaki, baadaye nitajaimba kwa sababu ni muhimu. Ndugu mgeni rasmi na katibu wa mbunge unayemwakilisha mbunge wa jimbo la Dodoma mjini na naibu waziri wa kilimo, ndugu au mheshimiwa Anthony Peter Mavunde, ndugu mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa CCM mkoa Dodoma, ndugu yangu Abdul Habib Jafari Mwanyemba, ndugu Monishos Mazanda Mbaraza na mjumbe wa mkutano mkuu CCM Taifa, ndugu yangu mwenyekiti wa Dodoma mjini, ndugu yangu Shabani Yusuf Shabani, ndugu yangu mwenyekiti wa shughuli hii wa tawi Elia Siki, mwenyekiti bingwa kabisa, lakini pia mwenyekiti wa Senate vyuo na vyuo vikuu mkoa Dodoma, ndugu yangu Salimu, ndugu Isaac Ngongi, katibu wa Umoja wa Vijana CCM wilaya ya Dodoma mjini, mwakilishi wa mkuu wa wilaya, viongozi wote tulioko meza kuu hapa, viongozi wageni waalikwa maalum katika pande zangu zote mbili, wanafunzi wote tulioko hapa, mabibi na mabwana, kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kidumu chama tawala!
Kwa jina naitwa Jalali Mkunji, mwenyekiti wa vijana wa CCM wilaya ya Chemba.
Amini.
Lakini pia tukiwa katika ukumbi huu tarehe ya 10 ya mwezi wa 7 mwaka 2021 ndo tulifanya mahafali yetu ya kumaliza masomo ya chuo kikuu. Nichukue fursa hii kumpongeza sana mwenyekiti na uongozi mzima wa tawi la CHSS, IDS na CI kwa kuweza kufanya mkutano mkubwa namna hii. Ninyi ni watu mabingwa, na kwa weledi huu tunaamini ninyi ni watu ambao ni wazuri kukisaidia chama hiki na serikali kwa ujumla. Lakini ubora huu safari hii ni tawi. Ukienda huko Senate ndio wako vizuri ile ile mbaya. Mimi niwapongezeni sana. Tumepita katika Senate, tumepita katika matawi ya vyuo na vyuo vikuu. Niwapongezeni sana, safari hii mko imara na mnafanya kazi nzuri sana.
UVCCM Taifa, ndugu Comrade Shose Mazanda, naomba usimame wasalimie vijana. Baadaye utawasalimia. Lakini pia tunaye mjumbe wa mkutano wa CCM mkoa kupitia vijana, ndugu yetu Aisha Msantu, naomba usimame wasalimie vijana. Pia tunaye mjumbe wa mkutano mkuu taifa, Comrade Fatuma Shija, naomba popote ulipo usimame. Asante.
Tuna wajumbe wa kamati ya utekelezaji kutoka UVCCM mkoa wa Dodoma. Mwenyekiti wa Seneti ni mmoja na wajumbe wetu, tunaomba asimame asalimie. Katibu wa Seneti ni mjumbe pia wa baraza ya UVCCM kamati ya utekelezaji, naomba asimame. Tunaye mjumbe anayewakilisha Mpwapwa, kaka yangu Charles, naomba usimame wasalimie vijana. Nadhani kwa itifaki ya mkoa nitakuwa nimemaliza, lakini tuna wenye viti wa CCM. Tunaye mwenyekiti wa wilaya ya Chemba, naomba asimame asalimie vijana. Tunaye mwenyekiti mwenyeji ambaye tayari ameshatambulisha na ameshaongea, Comrade Shabani, naomba usimame wasalimie vijana. Tunaye katibu wa UVCCM, tunaomba asimame asalimie vijana mwenyeji. CCM oye! CCM safi! Kaka yetu Lundi, popote ulipo, tunaomba usalimie. Asante sana DJ. Kabla ya kumkaribisha mjumbe wa Baraza Kuu la UVCCM Taifa, nina machache ya kuongea na nyinyi vijana. Kama mnavyojua, kesho tarehe 5 mwezi wa pili, chama chetu cha Mapinduzi kinaadhimisha miaka 46 ya kuzaliwa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa mkutano huu ambao umelenga maadhimisho haya muhimu ya kuzaliwa chama chetu. Katika maadhimisho ya Chama cha Mapinduzi ya kuzaliwa kwake, tumepewa maelekezo tofauti tofauti katika wiki hii ya maadhimisho, ikiwemo kupanda miti, madarasa ya itikadi, kupandisha bendera kwa mabalozi na kadhalika. Lakini nitumie fursa hii kuwasihi vijana kuyasema yale mema yote yanayofanywa na serikali yetu ya awamu ya 6 ambayo inaongozwa na mama yetu Comrade Dr. Samia Suluhu Hassan. Sisi sote ni mashahidi kwamba Mheshimiwa Rais amefungua mikutano na kuna neno alitumia kwamba kuna chawa wangu. Chawa wake ni vijana wa Chama cha Mapinduzi. Niwasihi sana vijana kutumia platform za mitandao ya kijamii kuyaongelea yale mema yote yanayofanywa na serikali ya awamu ya 6. Mambo mengi sana yanafanywa. Kile kitabu chetu cha ilani ya Chama cha Mapinduzi ya 15-20 mpaka 25, tukisoma vizuri kuna maelekezo mengi na mambo mazuri ambayo chama chetu na viongozi wetu wanayatekeleza. Tusikae kimya. Kuna vijana wengi wana page za mitandao kwenye Instagram, lakini ukiangalia mtu ana picha 3000, ukiangalia tu nikiwa na katibu wa Chama cha Mapinduzi, nikiwa na mheshimiwa waziri, nikiwa sijui na nani, sio sawa. Tutumie peji zetu kuyasemea yale mema yote yanayofanywa na viongozi wetu.
Na bumu limeongezeka.
Naambiwa na bumu limeongezeka. Yote haya yanafanywa na mheshimiwa wetu, tusikae kimya. Sisi vijana wa Chama cha Mapinduzi ni askari wa Chama cha Mapinduzi, ni walinzi wa viongozi wetu, hasa sisi wasomi. Unapokuwa chuo kikuu unasema elimu ni ufunguo wa maisha, elimu ni chanzo cha maarifa. Tunafahamu maarifa mengi sana, tukatumie maarifa tunayoyapata kuisemea serikali. Vijana wenzangu, huu mkutano sio wa kwangu, lakini maana nitumie dakika 2-3 kuongea na nyinyi kuhusiana na mitandao ya kijamii kwa sababu ni sekta kubwa na sisi wengi tunaitumia hiyo mitandao ya kijamii. Basi nipende kumkaribisha mbaraza wetu wa taifa Monishose Mazanda aje aongee na nyinyi kidogo, tutaendelea na itifaki ya mkoa. Karibu mjumbe.
Na madaktari, wakulima, wafanya biashara.
CHSS, UDom kiujumla, watu wote mliopo hapa. Kwa majina naitwa Monishose Tom Mazanda, mjumbe wa mkutano mkuu CCM Taifa na mbaraza UVCCM Taifa. Kwanza niwapongezeni sana kwa kuja hapa. Hongereni, najua mna mambo yenu mengi, UE zimekaribia, mnafanya test 2 wengine, lakini mmeacha mambo yenu yote mmekuja hapa. Huo ndo wanachama. Hongereni sana kwa hilo. Mimi napenda kukazia mambo machache ambayo mwenyekiti wenu wa Senate tayari ameyaongea. Amesema vijana lazima tujishughulishe. Huwezi ukasema tu wewe ni mwanachama alafu basi. Lazima uwe una mambo mengine unafanya. Kwa hiyo ndugu zangu vijana, serikali imetenga 4% ya mikopo kwa ajili ya vijana. Na hizo 4% zipo, lakini sisi vijana hatuendi kwenda kukopa. Kwa nini?
Mimi kwenye swala la ajira kiukweli nisiwadanganye ndugu zangu, sina mpango wa kuajiriwa, sio leo, sio kesho, kwa sababu naamini kitu hichi, naamini katika kujiajiri. Twendeni tukafanye makongamano kama vijana, twendeni tukafanye ujasiriamali kila tawi la seneti ya vyuo na vyuo vikuu, tukajifunze ujasiriamali, ili kama vijana tunapotoka vyuoni twende tukawashauri vijana wenzetu na twende tukawafundishe ili tuweze kujiajiri. Tutoe fikra za kuajiriwa. Sisi tuna nguvu, sisi tuna uwezo, tukajiajiri. Tusitegemee sana na tusiweke sana mawazo yetu kwenye kuajiriwa. Ajira zipo, lakini twendeni tukaweke nguvu sana kwenye kujiajiri. Kwenye kujiajiri kuna raha, kwenye kujiajiri kuna burudani. Upangiwi muda wa kuamka kwenda kazini, upangiwi muda wa kufunga shughuli yako, upangiwi matumizi yako, hauna bosi, bosi ni wewe mwenyewe. Mimi naamini sana kwenye kujiajiri kuliko kuajiriwa. Mnisamehe kama itakuwa si jambo zuri. Aya kwangu yalikuwa ni machache, lakini mlango wa Umoja wa Vijana wa mkoa upo wazi, ofisi zetu zipo wazi, mnakaribishwa muda wowote. Endapo ukiwa unahitaji kuja kupata huduma kwetu, sisi tutakuhudumia. Tunawakaribisha sana, mtusamee sana kwa mapungufu yoyote ambayo yanajitokeza. Sisi sote tupo hapa kwa sababu ya kujifunza. Tunaamini Umoja wa Vijana ni chuo cha kuandaa, ni tanuli la kuoka viongozi. Kwa hiyo hapa hatuna viongozi, sisi sote tunajifunza. Tujifunze, tunapofanya vizuri tupongezane, tunapokosea tushauriane, tukosoane, tusiachane, tusioneane aibu. Lakini sisi itoshe. Nawashukuru sana, asanteni sana kwa kunisikiliza. Nichukue fursa hii kumkaribisha mwenyekiti wa tawi la CHSS kuja kumkaribisha mgeni rasmi kwa sababu ya hotuba yake. Karibu Mheshimiwa Mwenyekiti.
Tanzania ya Mama Samia inang'ara ng'ara. Tanzania ya Mama Samia.
Viva vijana, viva! Viva vijana, viva! Alipo mama, alipo mama. Asante ndugu mwenyekiti UVCCM mkoa wa Dodoma, ndugu wa baraza Umoja wa Vijana Taifa, ndugu mwenyekiti Senate ya vyuo na vyuo vikuu mkoa wa Dodoma, ndugu katibu Senate, ndugu kaka yangu Shabani Yusufu, mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wilaya Dodoma mjini, mwenyekiti bingwa, ndugu katibu wa Umoja wa Vijana Dodoma mjini, kaka yetu kaka Ngongi, ndugu mwenyekiti Senate mkoa wa Mara, ndugu wajumbe wa mkutano mkuu wa tawi la CHSS, IDS na CI. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu mgeni rasmi, nitakuwa na jambo moja la kuzungumza kwa sababu viongozi wa mkoa wanao safari ya kuelekea Mpwapwa kwa ajili ya maandalizi ya mkutano ya maadhimisho ya miaka 46 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi Tanzania ambayo yatafanyikia kimkoa wilaya ya Mpwapwa. Hivyo sitakuwa na mambo mengi ya kuzungumza, lakini Kwa heshima yako nilikuwa naomba nifanye utambulisho kwa watu ambao tunafanya nao kazi ya karibu sana, kwa sababu kuona mkutano umependeza sio kwa uwezo wetu, ila ni kwa uwezo wa watu wengi na kwa kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Kwa kama inakufaa, naomba ridhaa hiyo. Tunalo tawi la tiba, popote walipo waweze kupunga mkono. Lakini yule kule nyuma tunaye tawi la COID, popote walipo waweze kupunga mkono, wapo. Lakini tunao tawi la CNMS na COIS, popote walipo naomba wapunge mkono. MC wetu ni katibu wa tawi, karibu sana. Lakini tunao matawi ambao tunashirikiana nao Dodoma. Tunaye mwenyekiti wa tawi la chuo cha mipango, popote alipo aweze kupunga mkono. Lakini tunaye mwenyekiti, katibu na mwenyekiti wa tawi la St. John, karibu sana muweze kupunga mkono. Lakini tunaye mwenyekiti wa tawi la VETA Dodoma, naomba aweze kupunga mkono. Lakini tunaye kiongozi wa tawi la CBE, naomba aweze kupunga mkono. Lakini tunaye mwenyekiti bingwa wa tawi la Mvumi, linapatikana wilaya ya Chamwino, naomba aweze kupunga mkono. Pia tunaye mwenyekiti wa tawi la Trusted, ni afisa habari wa wilaya Dodoma mjini, popote alipo aweze kupunga mkono, yupo kule nyuma. Ndugu mgeni rasmi, sisi tawi letu la CHSS, IDS na CI tunatoa ushirikiano mkubwa sana ndani ya wilaya Dodoma mjini, kwa sababu tunasema tunaishi ndani ya wilaya Dodoma mjini na wanafunzi wetu na wanachama wetu wa Chama cha Mapinduzi wanafanya kazi na ujasiriamali ndani ya wilaya Dodoma mjini. Hivyo kwa kutambua thamani ya umoja wetu, tukaamua kuwashirikisha vijana wenzetu kutoka kata mbalimbali. Namuomba aweze kusimama apunge mkono. Kwa heshima ya kipekee, najua nakulia muda ndugu mwenyekiti wa mkoa, lakini nakuomba unisamehe. Lakini tunao viongozi wa tawi la CHSS, IDS na CI. Bila kuwazungumzia hawa, ndugu mwenyekiti, siwezi kuwa nimetosha. Tunaye katibu wetu ambaye ni kijana mdogo lakini anachapa kazi kweli kweli, anaitwa Saleh Balazi, katibu wa umoja wa vijana tawi la CHSS, IDS na CI, mchapa kazi kweli kweli huyu kijana. Lakini pia ndugu meza kuu, tunaye katibu wa masa wa tawi la CHSS, IDS na CI. Huyu ni kijana wetu mwenzetu mchapakazi, na ndugu katibu wa mbunge wa Dodoma mjini. Huyu kijana anahitimu mwaka huu, lakini anachapa kazi sana na kozi anayosoma inaendana na kilimo huko, anasoma mambo ya bagesi. Nilikuwa nataka kuzungumza ili mheshimiwa akiwepo, lakini nadhani utalifikisha. Anamaliza mwaka huu, lakini amefanya kazi kubwa usiku na mchana kwa mbinde sana. Anaitwa Benedicto Lupembe, popote alipo aweze kupunga mkono. Lakini tawi letu la CHSS, IDS na CI tunaye mjumbe wa tawi ambaye anaitwa Laila, popote alipo aweze kupunga mkono. Ndugu mgeni rasmi na meza kuu, nisitumie muda mrefu katika utambulisho. Ninayo mambo machache ya kuzungumza na muda huu akiwa anaandaa keki ili muweze kutusaidia kuikata kabla mjaondoka. Ndugu meza kuu, sisi tawi la CHSS, IDS na CI ni tawi kama matawi mengine, ambapo kusudi letu ni moja, kuinua vipaji na kuonyesha umma kwamba tupo tayari katika kukijenga chama chetu na kukitumikia chama chetu cha Mapinduzi ndani ya chuo ila na nje ya chuo, kwa sababu tumefanya hiyo na mashahidi ni viongozi wetu wa wilaya. Tunakuwa tunashirikiana na nadhani na katibu tarafa wa Dodoma mjini, mwakilishi wa mkuu wa wilaya analifahamu hili. Tunakutana mara kwa mara katika majukumu mbalimbali kama vijana wa CHSS, IDS na CI wapo tayari muda wowote, masaa yoyote, kwa fursa yoyote, iwe ya malipo isiyo ya malipo, pale ambapo pametokea na nafasi sehemu yoyote ndani ya mkoa wa Dodoma au nje ya mkoa wa Dodoma, wapo tayari katika kuifanya kazi ya chama na serikali kwa muda wowote.
Hamasa au katibu wa tawi la CHSS aje kusoma risala. Ndugu zangu mliotumwa kuwakilisha leo hapa, ile risala mtaondoka nazo kwa ajili ya kuwapelekea mabosi. CCM oyee!
CCM oye! Viva vijana, viva! Yaani mbona tumechoka choka hivi? Asante sana. Risala ya Umoja wa Vijana CCM tawi la CHSS, IDS na CI UDom katika mkutano mkuu wa tawi kwa mgeni rasmi tarehe 4 mwezi wa pili 2023. Mheshimiwa mgeni rasmi ndugu Peter Anthony Mavunde, naibu waziri wa kilimo na mbunge wa Dodoma mjini, ndugu mwenyekiti wa mkoa, mwenyekiti wa UVCCM mkoa wa Dodoma ndugu Mwanyimba, katibu wa UVCCM mkoa ndugu Matukuta, mkuu wa wilaya Dodoma mjini ndugu Jabiri Sheikh Mweli, mwenyekiti wa wilaya Dodoma mjini ndugu Shaban Shaban, katibu wa UVCCM wilaya Dodoma mjini ndugu Isaac Ngongi, mwenyekiti wa Seneti ya mkoa wa Dodoma ndugu Salum Ismail, katibu wa Seneti mkoa wa Dodoma ndugu Halima Majaliwa, mshauri wa tawi la CHSS, IDS na CI Dr. Shimba, viongozi wa serikali ya wanafunzi Chuo Kikuu cha Dodoma UDOSO, waheshimiwa viongozi wa kata, wilaya na mkoa wa Dodoma, ndugu wanachama wote mliopo hapa, ndugu vijana, kidumu Chama cha Mapinduzi! Napenda kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia sisi wote uzima na afya njema, na leo tumeweza kukutana hapa kwa muda huu. Pia nawashukuru nyinyi nyote kwa kuwa nasi hii leo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya vijana wa tawi la CHSS, IDS na CI, napenda kuchukua fursa hii kukupongeza wewe kwa kazi kubwa unayoifanya na nia safi unayoonyesha katika kuwezesha vijana katika swala zima la ajira na uwezeshaji wa vijana ili kujiajiri katika nyanja mbalimbali ikiwemo na sana sana kwenye kilimo. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunapenda kukuhakikishia kwamba vijana wa CCM na wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma kwa ujumla tunatambua uwezo wako mkubwa unaoonyesha katika swala zima la uongozi kwa Tanzania ukitumikia kama naibu waziri wa kilimo. Mheshimiwa mgeni rasmi, suala la ajira limekuwa donda kubwa kwetu vijana. Wengi wetu tunaishi maisha magumu ya kubabaisha kiasi kwamba kujua kesho yetu itakuwa vipi. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakuhakikishia vijana wote tuliopo hapa tupo tayari kwa lolote na wakati wowote na kufanya chochote ili kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinasimama mbele daima na kuwa mawakala bora, kwa kutoa wito kwa vijana wote nchi nzima kujiunga na Jumuiya ya Umoja wa Vijana Chama cha Mapinduzi, kwani Jumuiya ya Umoja wa Vijana Chama cha Mapinduzi ni chombo pekee ambacho ni tanuri la kuoka viongozi wajao, pia kutupa fursa ya kupaza sauti juu ya chama chetu pendwa CCM. Utangulizi.
Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi viongozi wa tawi la CHSS, IDS na CI tumeuona umuhimu wa kufanya mkutano huu muhimu wa tawi kama ilivyoelekezwa katika mwongozo wa vyuo na vyuo vikuu, ikiwa ni mkutano mkuu unaojumuisha wanachama wapya, ikiwa na lengo la kuongeza wanachama na kuimarisha umoja na ushirikiano wa wanachama wetu na wanachama wa matawi mengine, na bila kusahau viongozi mbalimbali wa chama katika ngazi zote za wilaya, mkoa na taifa. Mafanikio. Ndugu mgeni rasmi, tawi letu limefanikiwa kuwa na vikundi mbalimbali vinavyosaidia kuleta uhai katika tawi letu. Tunavyo vikundi mbalimbali ikiwemo kikundi cha Binti CCM kilicho chini ya mwenyekiti Zana Njou, kina wanachama 200. Kikundi cha Strong Hamasa chini ya mwenyekiti Dickson Wile na wanachama 250. Kikundi cha vijana wa Itifaki chini ya Comrade Zuberi Zuberi na vijana 25. Vikundi hivi vinafanya kazi kwa mashirikiano makubwa na vikundi mbalimbali vilivyopo katika wilaya ya Dodoma mjini. Ndugu mgeni rasmi, tawi letu limefanikiwa kutoa viongozi katika nafasi mbalimbali za uongozi wa chama na serikali mara baada ya kuhitimu masomo yao, na baadhi wakiwa bado wanaendelea na masomo yao katika Chuo Kikuu cha Dodoma. Miongoni mwao ni ndugu Mwinyi Halidi, idara ya maadili UVCCM Taifa, ndugu Joel Kituu, afisa UVCCM Taifa, ndugu Dennis Mbaraza UVCCM Taifa, ndugu Mazanda Mbaraza pia UVCCM Taifa kutoka mkoa wa Dodoma, ndugu Magota mwenyekiti wa UVCCM wilaya Gairo mwaka wa pili PSPA, ndugu Masudi Mohamed Masudi katibu UVCCM wilaya Arusha mjini, ndugu Elisha Lundi katibu wa UVCCM wilaya Chamwino, ndugu Mlisho Melimeli mjumbe wa kamati ya utekelezaji wilaya mwaka wa pili Bages, ndugu Eliza mjumbe wa baraza UVCCM wilaya Dodoma mjini mwaka wa tatu PSPA, ndugu Salem Barazi mjumbe wa baraza UVCCM wilaya ya Handeni mwaka wa pili PSPA, ndugu Samuel mwenyekiti wa wilaya Ntyuka mwaka wa tatu PSPA, ndugu Benson katibu wa hamasa kata ya Ntyuka, ndugu Faraja mjumbe wa baraza mkoa wa Kigoma akitokea kata mwaka wa tatu Bages. Upande wa Senate naye mwenyekiti ndugu Salum Ismail mwenyekiti wa Senate ya Dodoma, ndugu Lestuta Binambi na ndugu Benson zako za ujenzi wa taifa, na tunatumaini na kuaminia kuwa matatizo tuliyokuwasilishia kwako katika risala hii yatapatiwa ufumbuzi wa kudumu. Nasi kwa pamoja tunashukuru sana kwa kuweza kuonyesha moyo wa upendo, kujali na kuvumilia yote na kuweza kufika hapa leo. Basi isiwe kikomo chako kujua maendeleo ya tawi letu la CHSS, IDS na CI pamoja na mapungufu yaliyojitokeza katika tawi letu la CHSS, IDS na CI kwa wanachama wa CCM. Shukrani.
Kwa niaba ya viongozi wa tawi la CHSS, IDS na CI, tunatoa shukrani zetu za dhati kwa mwenyekiti wa CCM Taifa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anayoendelea kuifanya na kutetea haki za Watanzania, hasa Watanzania wanyonge. Sisi vijana tuko tayari na tunamuunga mkono rais wetu katika kujenga nchi yetu kuwa na uchumi wa viwanda na kuendeleza diplomasia ya uchumi. Pia kwa niaba ya viongozi wa tawi la CHSS, IDS na CI tunatoa shukrani zetu za dhati na kumpongeza mwenyekiti wetu wa UVCCM Taifa Mohamed Ali Mohamed Kawaida kwa kuchaguliwa katika mkutano mkuu wa UVCCM wa 10 uliofanyika mapema mwezi wa 12 mwaka jana. Shukrani zingine zinaenda kwa mshauri wetu wa tawi kwa kushirikiana na ndugu Leonard Mwakalukwa, kaimu katibu wa idara ya uhusiano wa kimataifa, vyuo na vyuo vikuu, uongozi wa UVCCM mkoa wa Dodoma, uongozi wa Seneti mkoa wa Dodoma, viongozi wa UVCCM mkoa wa Dodoma, viongozi wa wilaya, viongozi wa kata ya Ntyuka, Makulu na Iyumbu, wadau mbalimbali waliofanikisha mkutano huu pamoja na kamati ya maandalizi ya mkutano huu wa tawi chini ya mwenyekiti Mbogi Petro. Asante, naomba kuwasilisha risala hii. Imeandaliwa na viongozi wa tawi la CHSS, IDS na CI na kusomwa kwenu na katibu wa tawi la CHSS, IDS na CI Comrade Saleh Hussein Mbalazi. Asanteni kwa kunisikiliza.
Na mimi pia ambayo ni katibu wa mbunge wa Dodoma, na mimi pia huku nimepita, na mimi nilikuwa ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi na UVCCM kwenye vyuo huku. Kwa hiyo haya mnayoyafanya leo msijibeze, hamjakosea. Yaani kazi mnayofanya sasa hivi ni kazi kubwa ya kukisemea chama, ya kukitetea Chama cha Mapinduzi, ni kazi kubwa mnayofanya kwa sasa. Msijisikie vibaya watu wanaona wamevaa nguo za chama watawakebei, kwa kuwa kipindi hiki mnatambua Mheshimiwa Rais kwa ajili ya upendo wake ameruhusu vyama vyote vya siasa vianze kufanya mikutano. Kwa hiyo ni jambo kubwa la Mheshimiwa Rais, tunampongeza kwa kuwa ni haki yao na wao kuwa na mikutano. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo mimi nilikuwa na waasa vijana wenzangu, kwa kweli sasa ni wakati wa kazi. Ni wakati wa kazi, maana yake wakati wa kujibu hoja. Sisi ni rahisi tu watu wa Chama cha Mapinduzi, kwa kuwa sisi ndio tunaosimamia serikali. Sisi ni rahisi tu kuwajibu. Sisi tutawajibu kwa hoja na hoja zetu zinafahamika, ni kujibu ile miradi ambayo serikali imefanya kupitia mwongozo wetu wa Chama cha Mapinduzi. Lakini naamini vijana ni taa, vijana ni nguzo, na mimi sina wasiwasi na UVCCM mkoa wetu wa Dodoma, maana naona ni chama ni jumuiya imara, inafanya kazi vizuri, inashirikiana vizuri na vijana wa vioni. Nilipokuwa naingia hapa nikaona na vijana wenzangu ambao tunafahamiana, nikawauliza na nyinyi ni wajumbe wa tawi la UDom? Wakaniambia simekuja kuwaunga mkono wenzetu. Kwa hiyo mimi pia nimshukuru mwenyekiti wa vijana wa wilaya ya Dodoma mjini kwa ajili ya jumuiya hii. Hii combine tunayofanya itatusaidia sana katika mwenendo wetu wa Chama cha Mapinduzi.
Jago TV.